Tunaposema kazi inaendelea, twaona ni kweli inaendelea.
Wafuatao ni baadhi ya wakuu wa magereza mikoa RPOs waliopata fursa ya kuwasilisha taarifa za magereza katika mikoa yao mbele ya Kamishna Jenerali wa Magereza MZEE RAMADHAN NYAMKA katika mkutano mkuu wa kwanza wa mwaka 2022 kwa wakuu wa magereza mikoa na maafisa waandamizi wa makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2022.
Magereza mkoa wa Manyara ina jumla ya vituo vitatu kwa maana gereza Babati, gereza Mbulu na Kiteto, na ina kambi mbili Katesh na Magugu, na ina wilaya mbili ambazo zina ma-DPO. Zilikuwa zina ma-DPO moja Simanjiro ambaye DPO wake ameteuliwa kuwa RPO Shinyanga, na nitumie fursa hii kumpa hongera sana. Tuna DPO wa Hanang ambaye yupo katika kituo chake anaendelea na kazi. Magereza mkoa wa Manyara inajishughulisha na miradi mbalimbali ikiwepo na mradi wa kilimo, mradi wa ufugaji, ufyatuaji wa matofali, karakana ya useremala, uchomeleaji, ujenzi, duka, mabwalo, vibarua.
Gereza la Loliondo walipokea kiasi cha shilingi milioni 37 na laki tatu kwa ajili ya ukarabati wa nyumba za watumishi za 2 in 1 mbili na 4 in 1 moja na ujenzi wa ghala la gereza moja. Kiasi kilichotumika ni milioni 37 na laki tatu kama zilivyoletwa. Gereza Mang'ola walitumia kiasi cha shilingi milioni 23 kamili kwa ajili ya kumalizia nyumba za watumishi. Fedha zilizotumika ni milioni 22 laki tisa na tisini na tisa elfu na mia tano.
Fedha kwa mwaka 2019-2020 tulipata fedha kwa vituo vitano kama ifuatavyo: Gereza Kitengule, Gereza Kayanga, Gereza Muleba, Gereza Rusumo na Gereza Ngara. Kwa gereza Kitengule tulipewa kiasi cha fedha milioni 10,179,000. Gereza Kayanga milioni 48.
Gereza Chato, gereza Kanegere na gereza Geita. Katika magereza hayo, ofisi ya magereza mkoa ilipewa shilingi milioni 38 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya RPO. Nyumba imejengwa, imefikia katika hatua za mwisho, bado haijamaliziwa kwenye mfumo wa umeme, mfumo wa maji taka na mfumo wa maji safi pamoja na uzio. Zinatakiwa kama milioni 8, milioni 12 kukamilisha eneo hilo. Nyumba mkoa gereza Geita liletewa nyumba kwa ajili ya
Changamoto ipo kwa gereza Kasulu. Gereza Kasulu kuna kipindi ulitokea uuzaji wa nyumba ambazo zimejengwa na TBA. Sasa kuna nyumba mbili ambazo ziko kwenye karibu na lango la kota gari ya kuingia kwenye gereza Kasulu. Sasa zile nyumba kwa sababu zilishauziwa watu wengine, tuliona kwamba kama upimaji utafanyika kwa gereza Kasulu italeta shida tukiziingia, kwa sababu zile nyumba ziko karibu kabisa na kota gari. Kwa hiyo kama upimaji utafanyika na tukao
Mkoa wa Tabora una jumla ya magereza 6 katika wilaya za Tabora, Nzega, Igunga na Urambo. Wilaya tatu hazina magereza ambazo ni Uyui, Sikonge na Kaliua. Taratibu za kukamilisha maeneo kwa ajili ya kujenga magereza katika wilaya hizo zipo katika hatua nzuri, isipokuwa kuna changamoto katika kufuatilia maeneo hayo ni ukosefu wa fedha kuwalipa fidia wananchi, gharama za upimaji wa viwanja na ujenzi wa magereza hayo. Labda
Tuliletewa jumla ya fedha shilingi milioni 205 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za askari. Magereza mkoa wa Singida tuliletewa milioni 38 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya RPO. Nyumba hiyo imekamilika na tayari imeanza kutumika. Gereza Manyoni tuliletewa shilingi milioni 38 ya kujenga nyumba 2 in 1. Nyumba hiyo imekamilika na tayari imeanza kutumika. Gereza.
Upande wa miradi, gereza Pawaga lenyewe lilianzishwa mwaka 75. Gereza Mugagao ilikuwa ni kambi ya wakimbizi, tulipewa rasmi mwaka 95, na gereza Isupilo tulilianzishwa mwaka 72 kwa shughuli za kilimo. Miradi iliyotekelezwa kwa mwaka wa fedha, ukurasa wa pili, 2019 2020 2020.
Kwamba ofisi ya
RPO imetoa shilingi milioni 38 na katika fedha hizo imejenga nyumba ya kuishi RPO ambayo sasa hivi ipo kwenye hatua ya umaliziaji, kwa maana kwamba bado kuweka milango na aluminium ili iweze kuanza kutumika.
Gereza Mpanda walikuwa na jengo moja la 2 in 1 ambalo lilitoa milioni 38. Fedha hiyo ilikuwa kidogo, haikutosheleza. Nyumba inaendelea kujengwa, lakini kumebakia milioni 30 ili kusudi iweze kukamilika. Gereza Kalankurukuru walipokea 2 in 1 moja, fedha zake milioni 19. Nyumba haijakamilika, lakini kunatakiwa ikamilishwe milioni 19 na tunaendelea kuikamilisha pale.
Kwenye swala la miradi, mkoa wa Ruvuma uliweza kuletewa fedha vituo vitatu, gereza Kitai, Mbinga na Majimaji, milioni 38 kila kituo. Katika vituo hivyo ujenzi wake bado haujakamilika, kwa hiyo kunahitajika fedha kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa nyumba hizo. Gharama za umaliziaji wa nyumba hizo tayari.
Mkoa wa Dar es Salaam kuna magereza manne na tuna kambi mbili. Haya magereza yote yanafanya shughuli mbalimbali, lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam shughuli kubwa ambazo tunafanya ni shughuli za kutoa huduma, hasa za kusafirisha mahabusu na wafungwa kwenda mahakamani na kurudi gerezani. Pamoja na shughuli kuu tunaifanya, lakini pia kuna shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya kwa ajili ya kuweza kutuingizia kipato.
Afande, katika mwaka wa fedha tajwa, magereza mkoa wa Pwani, ofisi ya RPO haikuletewa fedha, lakini tunayo miradi ya ubunifu ambayo tumeweza kujenga frame mbili ambazo zimekamilika na nyingine zinaendelea na ujenzi. Tunalo banda la Alkasusi ambalo linaendelea pia na ujenzi, lakini changamoto katika ofisi hii ni kwamba ofisi ya RPO ni inavuja kila mahali, kwa mvua ikinyesha tunajibanza kama kuku ofisi.
Nianze na miradi katika vituo vyetu. Kwa ufupi, mkoa wa Morogoro na miradi ya upande wa miradi ya ubunifu, zipo fremu za maduka ambazo vituo vingi karibia vina fremu hizo. Tuna miradi ya matofali ya blocks, yani vibrated blocks. Tuna miradi ya ufugaji wa samaki baadhi ya magereza yetu, miradi ya ufugaji kuku, bata, sungura na ufugaji wa nyuki.
Wakuu wengine wa magereza mikoa waliohudhuria katika mkutano huo ni ACP Acles Aule mkoa wa Iringa, ACP Leonard Burushi mkoa wa Kilimanjaro, ACP Ospitius Mendi mkoa wa Mara, Sakap Justin Kaziulaya mkoa wa Mwanza, ACP Masudi Kimoro mkoa wa Mtwara, ACP Norbert Ntacho mkoa wa Njombe, ACP Sylvester Mrema mkoa wa Rukwa, ACP Alexander Masi mkoa wa Simiyu, ACP Kizito Jaka mkoa wa Songwe, ACP Josephine Semwenda mkoa wa Shinyanga, ACP Benedict Michael mkoa wa Tanga, huku mkoa wa magereza mkoa wa Dodoma ACP Kenneth Mwambije akiwakilishwa na msaidizi wake ACP Zefania Shaba. Aidha, katika mkutano huo walikuwepo pia ACP Zainabu Mohamed Boaria mkuu, ACP Asha Simba mkuu wa chuo Ukonga TCTA, ACP Samuel Mwakatika mkuu wa chuo KPF, ACP Rehema Mwairunga mkuu wa chuo Kiwira, SSP Lucas Ndoteera mkuu wa chuo Rwanda, ACP Anthony Sogoseye mkuu wa sekondari Bwawani, ACP John Vincent mkuu wa TPS SACCOS na SP Amza Abdalla mkuu wa kikosi maalum cha kutuliza ghasia magerezani KMKGM. Ni matarajio mkuu wa jeshi kwamba wasaidizi wake hawa pamoja na wengine ambao hawakutajwa watamsaidia ili kutimiza majukumu yake ambayo amekabidhiwa na serikali. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Kutekeleza majukumu magereza, nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika
katika